For the public consumption. Gentleman is here.
Ni Under the Influence, single ya msanii Chris Brown ambayo ilitoka mwaka 2019, lakini mwaka 2022 kufanya vizuri sana. And producer ama mtayarishaji wa kazi anatokea Africa nchini Nigeria, ni King Dominati ambaye amekuwa akishirikiana na wasanii wakubwa kwa Nigeria, hasa msanii Davido. Nilikwambia tangu mwanzo kuwa Under the Influence ilikuwa ni single ya Davido ambayo alimpatia Chris Brown na kuingiza verse kama ambavyo zilikuwa. Taarifa nyingine ni kuwa kuna kazi mpya ambayo imetoka kama lead single kwenye album yake ambayo inatoka Jumamosi wiki hii tarehe 11 ya mwezi wa Novemba, 11 11 album, na tayari single hii inaitwa Nightmares na yupo na Brown Messiah, inapatikana kwenye album hiyo na ni kazi ya pili kutoka baada ya Sensation ambayo amemweka Lojay pamoja na Davido. So kazi hizo zote mbili zitapatikana kwenye album hii ya msanii Chris Brown. Kitu kingine tu, video hii single ya Nightmare ni kuwa ameshoot Jamaica kutafuta mandhari ya kitofauti kidogo, lakini ufahamu tu ni wimbo ambao una maadhi ya muziki wa Kiafrika, nazungumzia Afrobeat, na kitu kikubwa zaidi ni kuwa mtayarishaji wa hii kazi ni CHOPSTIIX, producer kutokea nchini Nigeria. So hii ni kwa mara nyingine tena Chris Brown anampa nafasi mtayarishaji wa kimuziki kutokea nchini Nigeria baada ya King Dominat, na sasa ni CHOPSTIIX. CHOPSTIIX kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram ndiye wa kwanza kuvujisha taarifa hizi, ambapo alishare video hii kazi ya Nightmares Chris Brown akisha kuandika hivi: limekuwa jambo jema sana jinsi ambavyo Mwenyezi Mungu amekuwa akilifanya kazi yake. Sikuwahi kufikiria kama ningeweza kutayarisha kazi ya msanii ambaye kwangu ni pendo zaidi tena muda wote, Chris Brown, tena kwenye wimbo wa Afrobeat. Sisi kama Afrobeat kiulimwengu tayari tunakukaribisha kwa sehemu yetu. Kisha kama hapo Nightmares, single ya Chris Brown akiwa amemshirikisha Brown Messiah, kwamba tayari imekwisha kutoka kwenye digital platform zote, na kisha mwisho tu kuandika kwamba ameutayarisha wimbo huo yeye. So comments upande wa mashabiki na mastaa mbalimbali kwa nchini Nigeria wameweza kumpongeza kwa hatua hii kubwa, na ufahamu tu CHOPSTIIX amehusika kwenye hits nyingi za wasanii wa Afrika kama Burna Boy, Skales na hata Harmonize. Harmonize alishirikiana naye kwenye kazi itwayo Fire West ambayo Harmonize yupo na Skales. Hii hapa ni SnS Management.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.